Nakushukuru sana mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, lakini nitambue pia uwepo wa aliyenizaa mimi kuwa mwenyekiti, waziri wa ardhi, ndugu yangu Mheshimiwa Lukuvi, popote ulipo unaweza ukasimama ukapunga mkono. Natambua yuko hapa na amekuja kwenye kazi maalum. CCM oye! Ndugu zangu watu wa Geita, nataka nianze kwa kusema maneno yafuatayo. Geita oye! Naanza kwa kusema maneno yafuatayo. Ninampongeza sana Mheshimiwa Kikwete, lakini nawapongeza sana wajumbe wa NEC. CCM oye! Ninaomba mtulie, ninaomba mtulie hapo. Waacheni, msiwasumbue, waacheni. Waacheni, waacheni. Waacheni. CCM oye! CCM oye! Haya, tulieni, tulieni mpate upako. Ninampongeza Mheshimiwa Kikwete, lakini nawapongeza wajumbe wa NEC akiwemo Lowassa. CCM oye! Tulipokuwa tunachagua rais, tulipokuwa tunachagua mgombea urais kwenye NEC, tulipotoa hoja ya kumchagua Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Lowassa alikuwa wa kwanza kumpigia kura Magufuli. Kwa hiyo nampongeza sana kwa kumuona Magufuli anafaa. Lakini tulipoenda mkutano mkuu, Mheshimiwa Lowassa alimpigia kura Magufuli. Naendelea kumpongeza. CCM oye! Nataka niwaambie nyinyi vijana mlioko Ukawa Geita, hamumjui Lowassa kama mimi hapa. Niulizeni mimi niwaambie, au sio? Mmebeba maiti msiyojua mwenyewe. CCM oye! Rais ni Magufuli. Ninazungumza hivyo, nimefanya kazi na Lowassa mwezi mzima, na hii ni kudhihirisha kwamba wanasema Magufuli kwao hapendwi, aangalie humu, na najua watu wake wako hapa. Tulipokuwa kule tulikuwa tunatanguliza hela ili tujaze watu, au sio? Na juzi alipokuja, namshukuru Rogers, alitumiwa hela milioni 40 ya kara, nyie mmekaria people. Rogers ya kuandaa jukwaa akachukua hela anapigia kampeni watu people, kaeni huko huko, au sio? Nataka niwaambie rais anatosha Magufuli. Ninazungumza kwa sababu gani? Walipoteremka hapa walisema tukiwachagua kuwa rais siku 100 tutarudishiwa machimbo, na watu mkapiga makofi people. Mwaka 98, 99 huu mgodi ndo umekuja hapa. Aliyesaini mikataba mibovu ya kuiuza Geita bila kutuuliza ni Mheshimiwa Sumaye. Leo anatuambia akiwa rais Lowassa wataturudishia siku 100. Kwa nini alituuza Mheshimiwa Magufuli? Wala Geita hatuna kazi kubwa, tuna mambo mawili matatu ya kukwambia. Tunaamini utakuwa rais na wewe ni mtu wa maamuzi. Ulivyokuja hapa ulikuta tumeibiwa pesa za bomba mbili za mabarabara. Ulitoa siku 3 utaifuta kampuni ya Kasco na mabarabara yalilimwa usiku na mchana. Tunaamini tukikueleza matatizo ya Geita utayabeba. CCM oye! Watu wa Geita, tunataka maeneo ya kuchimba. Tunataka Nyamatageta na Samina zirudi kwa wananchi. Na inawezekana. Inawezekana kwa nini? Nilipochukua wenyekiti tulikaa na mkuu wangu wa mkoa Na wazungu wa mgodi, tukawaambia watupe maeneo ya Samina na Nyamatagata, wakakubali, wakasema wakakae na wataalamu wa mgodi ili waweze kutupa yale maeneo tuliyoainisha. Lakini walipoenda kukutana na wataalamu wa miamba, ambaye ndio mgombea ubunge anawadanganya hapa, akamwambia tukiachia Nyamatagata na Samina tumeachia utajiri, tuwapeleke Rwenge. Akatupa Rwenge na kuomba, hatutaki Rwenge, hatutaki Mgusu, tunataka Nyamatagata na Samina wapewe wananchi. Lakini kilio kingine, CCM oye! Mheshimiwa Magufuli, kila Jumamosi hapa tunatangaziwa kuuziwa nyumba. Magesti wafanyabiashara wamekopa, yanauzwa kwa sababu Geita hakuna hela, kila kitu kimeshikiliwa na mzungu. Tunakuomba, kuna swala la magwangala, achia magwangala vijana wawe na hela. Na ninaamini CCM oye! Na ninaamini swala la magwangala unaliweza, kwa sababu hatuwezi kuongoza watu masikini. Magwangala yako pale, tukigusa magwangala tunaambiwa mambo ya mazingira, tunaambiwa yana sumu. Na kuomba Magufuli, yale mawe hayana sumu, ni roho mbaya tu za wanachadema, viongozi walioko mule, tupewe tuweze kuuza tupate hela. Mheshimiwa Magufuli, siku zako 100, angalia swala la magwangala, achia magwangala watu wawe na hela. CCM oye! Tunalo swala la Stamico Nyarugusu na kesho tunakupitisha huko. Achia eneo la Stamico watu wachimbe wawe na hela. CCM oye! Mheshimiwa Magufuli, sasa hivi tunapata maji, nadhani kuanzia wiki hii tunapata maji kwa 30%. Tunataka maji hapa yawe 100%, huku ndio kwenu. Watu wanataka maji Geita. Lakini niseme na mazuri ya Kikwete, ukipita mitaani tuna kilomita 15 tunaweka lami. Tunaweka lami mji wetu wa Geita, lakini na wewe kwa vile bado una sauti ya uwaziri, ukituchomekea hapa kilomita 5 tena inakuwa vizuri, au sio? Mheshimiwa Magufuli, kuna stendi yetu ile pale imechakachuliwa na watu wameenda mahakamani, wamehukumiwa. Tuwekee lami huku ndio kwenu. CCM oye! Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Rais mtarajiwa, na mimi nisisahau kujiombea kura. Maana na mimi ni mwenzio hapa naomba kura, au sio? Jimbo la Geita vijijini mpo? Wangapi watampa kura Msukuma? Shusha mikono. Mheshimiwa Magufuli, nataka nikwambie uhesabu jimbo. Majimbo ya Geita una mbunge tayari, niko hapa King M. Kijijini na Bilabija, na mimi niombe Mheshimiwa Magufuli, kule kwetu hatuna hatarami nuru yako gharama samve eteko. Kwa hiyo utakapoingia urais tumeandikiwa kilomita 58, na kwa kuwa wewe umekulia Katoma, umekulia Nzera, toraka kolami ubona lororo warane njaka konana noro miaka 20 na kota mia tano. Nisiwe mzungumzaji sana mheshimiwa. Watu hawa wamekuja kwa upendo, upendo mkubwa, wanataka kukusikiliza wewe. Alipokuja mgombea wa Ukawa hapa CCM oye, pamoja na kusomba watu, pamoja na kutanguliza hela na mamluki, hakupata watu kama hawa. Lakini alipopanda akawaambia jukwaa bovu, akaondoka na chopa. Nataka nikuombe rais, kwa vile tunakujua ni mkandamizaji, kuzungumza ujinafasi, wewe ni wa watu, unayajua matatizo ya watu. Hata kama maiki hazisikii, maana alisema maiki hazisikiki, watu wakasikia anasema maiki hazisikiki. Jukwaa ni bovu, wakati amesimama hakuanguka. Ibare koko yore mbela majukwaa na maiki. Sema mimi iko gonjwa. CCM oye!